Kuwania urais wa FIFA baada ya na nini huenda si tayari hivi ilivyo sasa ni kwamba wako
Ni huenda Muhammad au ni tayari? Ni huenda au bado? Process.
katika ile nani wamewekewa kama pingamizi la siku 90 wasishiriki katika shughuli zozote za FIFA, yeye pamoja na Sepp Blatter. Kwa hivyo baada ya uchunguzi zaidi ambao umefanyika, inaonekana kwamba vitendo vyake katika FIFA vilikuwa si vya kustahili. Kwa hivyo kuna sehemu fulani wanaanza kuzungumzia kwamba hafai kabisa kuwa rais wa FIFA, kwani alishiriki katika njama zilizokuwa zinafanywa na wakuu wa FIFA katika haya malipo ambayo yalikuwa yakitolewa bila ya kuzingatia maadili. Kwa wale wasiojua ni kwamba Michel Platini muda mchache tu kabla ya uchaguzi wa urais wa FIFA mwaka 2011 alilipwa dola yapata milioni 2 hivi, 1.3 million pounds, ndio sawa na dola milioni 2 kwa kazi aliyokuwa ameifanyia FIFA miaka 9 iliyopita,
Hiyo ni mwaka gani alipolipwa?
mwaka 2011, ambapo kazi ilifanyika miaka 9 iliyopita.
Okay, kati ya mwaka 1999 mpaka mwaka 2002, si ndio? Ehe, anakuja kulipwa mwaka 2011.
Anakuja kulipwa 2011, ikisemekana ni kazi ambayo hata hakupeleka invoice wala bili ya kuonyesha kwamba alifanya kazi gani, lakini alilipwa fedha hizo na Sepp Blatter.
Du. Kwamba na Sepp Blatter.
Of course Sepp Blatter ndio alikuwa anaidhinisha malipo yote. Sepp Blatter amekaa sana katika FIFA kiasi cha kwamba yani nafikiri ilikuwa tungeweza kusema ndio nani, Mugabe wa FIFA.
Okay, na inasemekana kwamba hawajui sasa hivi, pamoja na kwamba Michel anaweza aka face hicho kikwazo ambacho amewekewa sasa hivi, lakini kuna wasiwasi kwamba hawajui kitu gani kitawekwa dhidi ya Sepp Blatter.
Hata hivyo kilicho ya ndio hivyo ni kwamba kwa kweli hatorudi tena Sepp Blatter inavyoonekana, labda miujiza tu itokee ambapo inawezekana
Although lakini wachambuzi wanasema kwamba kwa tukio ambalo amefanya Michel linaendana kabisa na alilofanya Sepp Blatter, kwa sababu yeye ndo ameidhinisha kwamba pesa hii ilipe kwa Michel, au hata anaweza akapewa hata zaidi ya hapo labda, kwa sababu
Sepp Blatter ya na hapo na sasa kunaibuka pia mambo mengine mengi sana ikiwemo pamoja na kina Franz Beckenbauer ambaye pia ni katika wenye heshima katika anga za soka duniani. Yeye anaanza kutajwa pia katika sakata hili la FIFA. Na si Michel sio nani Franz Beckenbauer peke yake anayezungumziwa. Pia kuna huyu Angel Maria Villar ambaye pia naye anachunguzwa pamoja na Beckenbauer kwa matukio haya haya ya kuhusishwa kwenye malipo ambayo sio ya halali.
Ubadhirifu
Kwa hivyo inaonekana kila siku au kila uchao wanavyosema kuna mambo mapya yanayoibuka katika nchi ya FIFA.
yanaibuka na